Nilichokiona kwenye shauri ambalo limefunguliwa Uganda ni maombi ambao maombi yao yamefikishwa mahakamani na mahakama ndio ina jukumu ya kuyatafsiri yale maombi. Kwa hiyo sio amri ya mahakama moja kwa moja, ni maombi ambayo yamepelekwa chini ya kifungu namba 42, kifungu pia cha 17, kifungu kidogo cha kwanza A na I cha katiba ya Uganda ya mwaka 1965, lakini pia kifungu cha 50 cha katiba ya Uganda.
AyoTV exclusive.
Na kimsingi vifungu hivyo ambavyo nimevitaja hapo awali vya katiba ya Uganda ni vifungu ambavyo moja kwa moja vinatoa wajibu kwa kila raia kuheshimu alama za taifa, ikiwemo pamoja na pesa ya nchi au tunaita legal tender au currency ya nchi. Ni vitu ambavyo vinatakiwa viheshimiwe. Kwa hiyo wajibu huo umeeleshwa kwa wananchi wote wa Uganda. Na kifungu cha 50 kinatoa haki kwa mtu yote ambaye anaona kitendo chochote au kifungu chochote cha sheria kinakiuka katiba ya Uganda, ana wajibu wa kwenda mahakamani. Kwa hiyo ni maombi ambayo anajaribu kuomba kwanza kabisa kupewa ruhusa ya mahakama ili waweze kufukua na kuweza kutoa zile fedha ili ziweze kuhifadhiwa au kuonekana kwamba kuna heshima kwenye fedha. Lakini pia maombi mengine ni kutaka kaburi hilo lifunguliwe, lakini pesa zichukuliwe na wahusika waweze kuzitunza ili kuweza kuweka katika mzunguko. Kosa hilo la kudharau fedha, lakini pia Tanzania lipo. Tuna wajibu huo kama Watanzania kuheshimu alama za taifa ikiwemo pamoja na shilingi. Ndio maana hata kama ukiona maburunguti ya pesa huwezi kuyachoma au kamwe kuyafukia tu. Ni makosa ya jinai pia Tanzania. Lakini kwa Tanzania haijakaa kama madai, limekaa kama kosa la jinai ambapo polisi anatakiwa ushughulikie kama mtu yeyote ambaye akionekana amefanya kitendo ambacho kinaonekana kinaonyesha ni dharau au hakijaheshimu ile legal tender, haijaheshimu sarafu ya nchi au fedha ya nchi, then ana wajibu, atakuwa ametenda kosa la jinai.
MillardAyo.com exclusive.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni maombi kama maombi mengine. Kwa hiyo mahakama ndio ina wajibu sasa kuangalia kipi kinafaa, kipi hakifai. Kwa hiyo ni wajibu wa mahakama sasa. Kwa Tanzania hakujawahi kuwa na kesi ya namna hiyo moja kwa moja, lakini ninachosema ni kwamba wajibu wa kuheshimu alama za taifa, wajibu wa kuheshimu fedha za nchi upo mpaka Tanzania. Katiba ya Tanzania inatoa huo wajibu kuheshimu alama za taifa, lakini pia sheria ya makosa ya jinai inakataza kuhodhi fedha, yaani kuchukua fedha na kuzitoa kwenye mzunguko, kwa na hela afu unazificha zinakuwa zipo kwenye mzunguko. Lakini pia inasema kila mtu ana wajibu wa kuheshimu pesa ya nchi, huwezi kuiharibu au kuitumia vile ambavyo unataka wewe.
AyoTV exclusive.
Kwa hiyo lazima huo wajibu upo pia Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kiasi cha kuzijua sheria zetu na kuweza kuziheshimu. Mimi naitwa Wakili Jebra Kambole, lakini pia ni mwanaharakati wa haki za binadamu Tanzania.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.